Ndoto ya watu wengi kuwa na nywele zenye afya na zenye kupendeza. Kwani nywele zenye afya ndiyo taji tunayoivaa kila wakati, hivyo ni vema kutunza nywele kwa usahihi unaostahili. Inasemekana kila kamba ya nywele ina seli za keratini ambazo zinahitaji lishe ya kawaida ili kubaki na nguvu na hai. Katika kipindi hiki cha Pambe, tutaangazia utunzaji wa nywele za asili na nywele zenye dawa, yani relaxed hair, ili ziweze kupendeza vizuri. Mimi ni Margaret Gedi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kupata elimu ya kutosha kuhusu nywele. Kwanza tunaungana na mkufunzi wa masuala ya ususi.
Naitwa Maureen Manyaka, ni mwalimu mkufunzi wa chuo cha urembo cha Golden Touch. Siku ya leo naomba niwafundishe jinsi gani ya kuhudumia nywele na jinsi gani ya matunzo, na katika vitu ambavyo tutavifanya hapo ni kuweka rangi kwenye nywele. Utajua kwamba kwa sababu gani watu wanaweka rangi na kwa nini, na pia vitu gani ambavyo hupaswi kuvifanya. Na pia kwenye kuweka dawa nywele pia kuna vitu unavyopaswa kufanya na ambavyo hupaswi kufanya. Vyote tutavijua, na pia katika kustyle nywele na pia katika kusuka. Kwa hivyo naanza kwanza na kwenye kuweka rangi. Kwenye kuweka rangi unatakiwa kwanza utoe rangi halisi ya yule mtu, ambapo unamweka rangi inayofuatia, kwa sababu kufanya vile inabidi ili rangi ionekane, ili rangi ikolee, basi lazima uanze kutoa ile rangi ya mwanzo. Na ukishafuta ile rangi then unaweka rangi nyingine. Na unapoweka rangi nyingine basi inaonekana. Kwa mfano unataka kuachieve rangi nyekundu au unataka kuachieve rangi ya labda blue au labda rangi ya kijani, lazima pia uanze kutoa ile rangi ili uweze kuweka rangi nyingine. Kwa hiyo ndo kazi ya bleach. Na pia rangi ina faida zake, inapendeza, inavutia, inabadili, inamuonyesha mtu kwamba amebadili muonekano na ule mtizamo. Na pia ina hasara yake. Hasara zake ni kwamba unapoweka rangi zile ni kemikali, kwa hiyo zinakuwa zinasababisha nywele zinakuwa zinakauka sana na pia zinakuwa zinakatika sana. Kwa hivyo ili zile nywele zisikatike, zisipauke, basi unatakiwa uzingatie sana mambo ya kufanya steam mbadala kutokana na ile hali ya ile nywele. Cha pili nitaongelea kuhusiana na kuweka dawa. Kuweka dawa tunatumia, kitu cha kwanza lazima ufanye ukaguzi wa ile nywele. Unapokagua ile nywele unaona kwamba kweli inafaa kuweka dawa au haifai. Na cha pili ni kwamba ukishakagua ile nywele basi unapaswa uipake mafuta. Unapoipaka mafuta ni kwa ajili ya kulinda ile ngozi ya mteja isipate kuungua. Kwa sababu watu wengi huwa hatufahamu kwamba kwa nini tunaweka ile mafuta. Mwingine anaweka poda. Poda pia pale tunapotafuta ni kwamba nywele at least iwe na mafuta, sio kwamba iwe kavu. Inapokuwa kavu inasaidia ile dawa inapenya kwa urahisi na kuweza kumuumiza yule mteja wako. Lakini unapoweka mafuta inazuia, yale mafuta yanazuia ile nywele isiende, ile dawa isiingie kwa kasi pale chini. Kwa hiyo itaenda taratibu mpaka kitambo unamaliza nywele yake imeshika bila madhara yoyote. Na pia tunaangalia nywele kama imeshakolea, na hapo ndipo unakwenda kumwosha mteja wako. Sio kwamba usubiri mpaka mteja kulalamikie labda naungua, sijui nawashwa, sijui nafanya nini. Wengi tunasubiria uone kwamba vipi nywele nini, ngozi inawasha, vipi umeanza kuungua. Ile inakuwa sio sahihi. Sahihi ni mwenyewe kuangalia, unachana ile nywele unailaza vizuri, ukiona kwamba sawa hii sasa imeshashika kama professional, then unaenda kuiosha. Na unapoosha nywele, watu wengi kuna kitu hawafahamu katika kuosha ile dawa. Unapoosha ile kemikali lazima utumie neutralizing shampoo. Alafu baada ya hapo utatumia conditioner. Kwa nini unatumia hivyo vitu viwili? Kwanza, kazi ya neutralizing shampoo ni kusimamisha au kustopisha ile dawa isiendelee kufanya kazi. Unapotumia tu shampoo za kawaida, sio umetumia tu maji peke yake, inakuwa ina dawa ile inaendelea kufanya kazi, inakuwa haijaisha. Sawa? Na kama haijaisha ile dawa, yani ni kwamba hujaistopisha na kitu chochote. Kwa hiyo inaendelea kufanya kazi, unahisi kwamba umeshaitoa, kumbe bado hujaitoa. Unaona? Na matokeo yake nywele inaanza kubadilika rangi. Kama mtu alikuwa na nywele nyeusi, analalamika, anasema, mbona kila nawekaga dawa ya relaxer Na nilivyoanza kuweka dawa ndo nywele zangu zinabadilika rangi. Ni kutokana na ile kwamba ile dawa inakuwa haijatoka mle ndani na kwamba nywele imeshanyooka. Kwa hiyo natafuta ni kitu gani ile dawa itafanya, then inafanya zoezi la kutoa rangi ile nywele. Ndio maana unakuta mtu nywele zinabadilika rangi. Kingine ni conditioner. Conditioner, unapotumia neutralizing shampoo, unapotumia shampoo, ieleweke kwamba ile nywele inakakamaa, inakakachaa, inatakata. Kwa hivyo huwezi kuihudumia ile nywele ikiwa na shampoo. Lazima utoe ile shampoo, uje uweke conditioner. Ile conditioner inalainisha ile nywele, inakusaidia kwamba inakuwa rahisi kuihudumia. Kwa hiyo pale unapotaka kuichana unaichana kiurahisi ukishaweka conditioner. Unapotaka kuistyle labda kuseti, inasetika kirahisi kwa sababu tayari ina conditioner mule ndani. Na kuna conditioner viendelezi vya kuendelea kuifanya ile nywele ikaendelea kuwa na hali nzuri, kuwa na hali ya kwa moisture, na pia kuifanya ikawa na hali ya rahisi kuihudumia, kwa sababu saluni nyingi wanakuwa wanakuosha tu na shampoo kawaida au wanakuosha tu na maji kawaida. Sasa pale utakuta kwamba zile wanapochana zile nywele, matokeo yake zinakuwa zinakatika sana, sababu pale haina kisaidizi kwamba nywele ikawa imelainishwa ikachana kiulaini zaidi. Na baada ya hapo pia unapoweka dawa nywele, ujue kwamba tayari ile nywele umeshaweka kemikali. Kwa hiyo pia matunzo yanahitajika ile nywele. Sawa? Inatakiwa ufanye steaming mbadala na zile nywele. Kwa mtu mwingine anaweza kawa ameshaweka dawa ikampelekea kwamba zile nywele zake zikawa zinakakachaa au zile nywele zake zikawa zina kosa nguvu. Unaelewa? Na pia hiyo inatokana pia na dawa ile iliyowekwa pale inakuwa haiendani na ile nguvu ya ile nywele. Tunapoweka dawa kuna nguvu za aina tatu. Kuna nywele za kawaida, kuna nywele laini sana, kuna nywele ambazo ni ngumu. Kwa hiyo kuna dawa pia kutokana na aina ya nywele ya mtu ambaye mteja wako unamweka. Ndio maana inatakiwa kwanza ufanye ukaguzi, uangalie ile nywele, je, itafaa au itaendana na hii dawa ambayo nimechagua kwa ajili ya kumhudumia mteja wangu. Hiyo ni kuhusiana na dawa. Kingine ni ubanaji nywele, kama tulivyoona katika kubana nywele. Unapobana nywele unatumia uzi, unatumia gel pia, na unatumia labda pink lotion kidogo, na pia lazima umuoshe mteja kwanza, alafu mkaushe ile nywele, alafu ndo mbane zile nywele. Kwa sababu gani? Unapomweka mteja wako banie, unaenda kumbana, ana style yake, anataka kwenda labda kwenye shughuli yake maalum, labda ya harusi, labda kitchen party, labda mikutano, inategemeana na anaenda wapi, ndo ile style unaweza kumpatia. Kwa hivyo unapokuwa unambana zile nywele, hakikisha zinakuwa katika hali ya usafi, kwa sababu zikiwa katika hali ya uchafu zitamdisturb na pia hawezi kukaa na ile style. Na hapo pia unapotumia jeli uhakikishe ni jeli sahihi kwa ile matumizi ya ile nywele. Kwa mfano kuna jeli zinazotumika kwa ajili ya nywele za natural hair, unapobana mtu style ya natural hair. Kuna gel zinazotumika unapombana mtu nywele yenye dawa. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vinakuwa ni tofauti. Gel ya kumbana mtu mwenye nywele za dawa lazima iwe ngumu kwa sababu ile nywele haiwezi kushika. Na gel za kubana mteja ambaye nywele zake tayari zina dawa, ile pia unaweza kutumia gel aina yoyote, inakuwa haichagui sana. Lakini vizuri ukatumia gel ambazo zile ni laini. Utamchukua nywele, utambana vizuri, utamwekea style mbadala itakayoendana na ile shughuli ambayo anatakiwa kwenda kuifanya. Hiyo ni kuhusiana na kubana nywele. Pia kuna vitu vingi unaweza kutumia pale. Unaweza kutumia chupio, unaweza kutumia, kuna hii inaitwa bun au tunaita kidoti, ile kubania mle ndani. Kuna hii unaweza kutumia pia ni sprays na splits, labda na holding zile za kushikilia ile nywele zisimame simame. Pia unatumia gel katika mwisho kuirembesha, kuweka style, mtu akaonekana kwamba amependeza. Kwa sababu kuna hizi nywele za mbele huwa zinasumbua sana. Kwa hivyo usipoweka gel ukadhibiti, basi mteja wako ataonekana kwamba zile nywele zinakaa katika hali ya smart zaidi. Pia material nyingine unaweza kutumia kwenye kubana nywele ni, unaweza ukatumia labda ni seme male, unaweza ukatumia labda ni selfie, unaweza kutumia labda ni bambucha, unaweza ukatumia labda ni rasta za kawaida na vingine vingi ambavyo unaweza kutumia.
Wakati wote jamii inashauriwa kusuka mitindo rafiki na onyo linatolewa kwamba usipende kusuka tu kila mtindo. Chagua mtindo ambao hautakata nywele zako, kama anavyoeleza mkufunzi huyu wa masuala ya urembo kuhusu kusuka.
Katika kusuka kuna mambo mengi. Unapomsuka mtu nywele, ndio maana siku hizi tumegundua au tumefahamu zaidi mambo mengi katika kusuka. Unapomsuka nywele hutakiwi kuzivuta sana. Nywele ni kitu ambacho ni chepesi na laini sana. Kwa hivyo unapomsuka mteja nywele ukazivuta sana, inaleta madhara kwa sababu zile nywele zinatoka mpaka na shina lake. Ndio maana unakuta mtu pengine anakatika nywele especially hizi za mbele. Kwa hivyo kama vile tumeona tumemsuka kwanza vibutu, then baada ya hapo tukaenda kumcrotch kwa kutumia crotch. Kwa unapotumia zile kucrotch inakuwa ni rahisi zaidi, na kwamba nywele zake inakuwa humvuti ile sana katika zile rasa za vibutu. Baada ya hapo tumezitengeneza vizuri. Baada ya kuzisuka tukaweka na mawimbi kama mlivyoona, tuliweka mawimbi yetu yaliyopendeza. Baada ya hapo tunamalizia na spray basi. Lakini kikubwa ninachotaka kusisitiza pale unapomsuka mteja nywele, siku hizi hatutakiwi kuzivuta vile sana. Unaziweka tu kwa kiasi kwamba mteja wako anakuwa comfortable. Sio unamsuka mteja alafu tena akifika nyumbani anaomba tena afunuliwe zile nywele, style pia inakuwa hapo tayari imeshaharibika na ile comfortability anakuwa hawezi kuipata, sababu anasikia maumivu badala ya kufurahia zile style ya nywele zake. Na kingine pia katika kusuka tumeona kuna mitindo mingi. Pia tukaamua kucrotch zile nywele. Ile nywele inaitwa selfie. Ile nywele inatumika katika staili nyingi. Unaweza ukaisuka kama vile, ukaicrotch, ukambana mteja wako akapendeza kama vile, au pia unaweza ukaisukia kama vile njia mbili, vibutu na mambo mengine mengi unaweza kufanya na zile nywele.
Nywele zenye dawa ni nywele ambazo mwanzo zilikuwa za asili lakini zikaongezewa vilainishi. Hivyo kurudi kuwa za asili kutoka nywele zenye dawa sio rahisi sana. Njia unayoweza kufanya ni kuacha nywele ziote huku ukipunguza nywele zenye dawa juu au kunyoa kabisa nywele zote na kuanza upya. Na hii ni namna unayoweza kutambua aina ya dawa ya nywele inayofaa kwa mtumiaji kutokana na aina ya nywele.
Unatakiwa ujue kuna nguvu tatu za dawa. Sawa? Kuna dawa ambayo inaitwa mild, itakuwa imeandikwa kabisa. Ile dawa inatumika kwa ajili ya watu wenye vinywele vyepesi, na mara nyingi utakuta kama watoto labda na nywele zake haiko comfortable nazo. Hizo ndio dawa ambazo unazoweka watoto au watu wale, hata watu wazima ambao nywele zao ni nyepesi sana kupitiliza. Kuna regular. Regular hiyo ni nguvu ya pili ya dawa ambayo ni kwa nywele aina ya kawaida, isiwe sio ngumu wala isiwe laini sana. Kwa maana hiyo hapo unaweza kutumia ile dawa na ile nywele ikawa bila matatizo. Kuna nguvu ya dawa ya tatu ambayo ni super. Super inatumika kwa zile nywele ambazo ngumu. Na vyote hivyo unavipata, ndio maana naambia professional lazima kwanza ukague ile nywele na ile ngozi ndio uweze kujua kwamba hii inafanana na hii nywele au hii haifanani na hii nywele, au nitaweka dawa nywele aina gani au utatumia aina gani.
Kusuka ni kipaji, lakini pia ni ujuzi ambao unaweza kuupata darasani. Kumekuwa na wakufunzi mbalimbali ambao wamekuwa wakifundisha kuhusu fani hii ya ususi, na hapa mkufunzi anatueleza. Kwa mtu ambaye hajui kabisa kusuka, inaweza kuchukua muda gani kujifunza mpaka kujua kusuka?
Okay, watu ndio maana tunasema kwamba tuna train, tunafundisha kusuka. Kuna beginners, yule ambaye unaanza naye mwanzo mpaka vidole, unakuta mwingine hawezi kushika, inabidi muelekeze mshike. Kiukweli ni kwamba tunaweza kujivunia kwa hilo kwa sababu mpaka watoto wa kiume pia ambaye hajawahi kushika nywele wala kuigusa kabisa wala kujua inashikaje, na utamwelekeza na utamfundisha na atajua. Na unaanza naye kama mtoto anaposoma, unaelewa eh? Na unamchukulia, unamshika, unamwelekeza. Na pia mara nyingi tunaanza kwenye dummies, madoli. Unamwelekeza kwenye mdoli, unaenda naye taratibu, mwisho wa siku anakuja kupata kufahamu. Kwa tunaanza na step ya kwanza, labda ataanza labda kusuka mnyoosho, step ya pili labda atasuka mbinjuo, step ya tatu tunaanza vibutu, step ya nne tunaanza kushonea weaving labda hivi, step ya tano anakuwa tayari ameshajua kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na kama hajaelewa zaidi, basi tunaweza tukamwongezea angalau muda at least aweze kuweza kukaza. Isipokuwa kingine kikubwa, Ni pia na yeye kutupa support ya bidii yake, sababu bila bidii yake haitawezekana.
Na jamii inachukuliaje kazi hii ya ususi?
Hizi ajira haichagui, unaelewa kwamba kama una mtoto wako, na mara nyingi ni ushauriane na ule mtoto wako kwamba ni kitu gani anapendelea, usiangalie jinsia. Ndio maana sisi tunafundisha yoyote yule anayekuja, hatuangalii jinsia, hatufanyi ubaguzi. Awe wa kike tutamfundisha, awe wa kiume tutamfundisha. Kwa hiyo ajira inakuwa ni kwa wote, kwa sababu pale anajipatia kazi ya mikono yake, anafanya kazi kwa kupitia yeye mwenyewe, anajiajiri yeye mwenyewe, tofauti na kwamba pengine anaweza kwamba ukamtegemea aweze kufanya zile kazi unazotaka wewe, na pia hana huo wito wa kufanya ile kazi. Kwa hiyo pia nitasema kwamba kazi ya usaluni pia, kazi yoyote ni wito. Kwa labda yeye amesukumwa katika moyo wake kwamba nitapendelea kazi. Usimchagulie kazi, mpe support ili aweze kufanikiwa katika lile analotaka.
Kuna njia mbalimbali za kutunza nywele za asili kama inavyoelezwa hapa.
Kwenye natural hair kiukweli kuna products zao special za natural hair, na hata kama anatumia hizi products za kawaida zipo ni sawa, lakini watu wana itikadi ya kusema kwamba natural hair haipaswi kufanyiwa steaming. Sio kweli. Natural hair ni nywele kama nywele za watu wengine, inatakiwa pia ifanyiwe steaming, inatakiwa pia iangaliwe, inatakiwa pia ifanyiwe matunzo. Na pia kuna shampoo, conditioner, mafuta special kwa ajili ya natural hair. Au pia watu wengi wanachokosea kwenye natural hair, unakuta mtu kila akiosha zile nywele anataka blow dry, azipige moto, azipige pasi, vitu vile vina madhara. Unaweza ukafanya tu mara moja moja, sio kila mara. Sababu kila unavyofanya ile nywele, unavyoiweka pasi, sio unavyo blow dry kila mara, ile nywele inakuwa inadhoofika, inakuwa nyepesi, inakuwa tena haikai kama natural hair, inakaa kama ni nywele ambazo zilizokosa afya. Kwa hivyo mimi nawashauri watu wenye natural hair pia ku blow dry isiwe ndio tabia, yaani ifanyike tu mara pale inapohitajika. Sababu kuna product nyingi za natural hair, si lazima utumie blow dry ndio mtu aweze kuzimanage zile nywele.
Ni muhimu kuhakikisha unaosha nywele zako mara kwa mara, angalau mara 3 au 4 kwa mwezi. Nywele zikijaa uchafu haziwezi kupumua vizuri, hivyo zitakuwa kwa kusuasua sana na kufanya nywele zikose afya.
Tunakagua nywele katika mambo matatu. Cha kwanza, kuna kuangalia ile nywele. Cha pili, kuna kuishika ile nywele. Cha tatu, kuna kumsikiliza ile mteja wako, hii nywele yako unatumia nini? Virutubisho gani vinatumika kwenye nywele zako, au product gani unazotumia kwenye nywele zako. Hivyo. Kwa hivyo kama kwa kuiangalia tu, unaweza kuangalia sasa, ile nywele inaonekana ni nzito, ni nzuri, lakini ukienda kushika kuona, oh, maskini, kumbe nywele haina hali nzuri. Na pia unapovuta ile nywele, unapoikagua, inabidi unaishika kama unaivuta. Sasa unapofanya vile, ukishika tu hivi inakatika, hivi tu inakatika, unajua kabisa kwamba hii nywele haina hali nzuri. Kwa hiyo inahitaji treatment au steaming mbadala kuendana na ile tatizo la ile nywele.
Utunzaji sahihi wa nywele zako za asili unahitaji kwanza wewe mwenyewe kujikubali, kujipenda na kuzihudumia nywele zako. Hivi ni vitu vya asili vinavyoweza kusaidia kutunza nywele.
Kuna aloe vera, naturally aloe vera kama ile mti, yani I mean sorry, ni ua. Alafu pia kuna asali natural, unaweza kuweka pia kuna hii mtindi natural. Pia kuna tunaita nini? Avocado, parachichi. Pia kuna mafuta kama mafuta ya maji, kama mafuta ya nazi, mafuta ya olive oil, mafuta ya almond oil, mafuta ya mnyonyo pia ambayo unaweza ukachanganya kidogo kidogo kwenye zile vitu, alafu kazi blend pamoja, alafu then ukaosha nywele zako ukafanya steaming. Ni steaming nzuri sana.
Tumia mafuta rafiki kwa nywele zako. Mafuta yenye uwezo wa kutunza unyevu na kuzuia nywele kukatika. Kwani mafuta hutofautiana kutokana na aina ya nywele.
Kwa nywele ambazo ni nyepesi, inatakiwa uweke mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi yanaipa nywele zinakuwa ni nzito. Kwa nywele ambazo ni kavu tu, zile kavu, takiwa utumie labda almonds au olive oil ili kuipa nourish, yani wanaita nini ile moisturize, yani kuifanya nywele ikawa katika hali nzuri ya unyevunyevu, sio kwamba inakauka. Unaelewa eh?
Alafu pia kuna wale wenye nywele zenye mafuta, hauwezi kutumia hizi za kawaida. Kwa hiyo kuna kitu special inaitwa serum, ni kama kafuta mafuta fulani kama maji ambako kanatumika special kwa nywele zenye watu wenye mafuta. Kwa hizo ndio vitu ambazo unapaswa kutumia.
Ushauri kwa wasusi na jamii kwa ujumla.
Akiwa amechukua labda ni kozi special ya kusuka tu, huyo mara nyingi tunaweza tukampa mwezi mmoja na wiki 2, hawezi kutoka bure. Lazima atatoka ameshajua at least step step. Sasa anakuwa anabakia tu kufanya mazoezi zaidi, lakini mwezi mmoja na nusu atakuwa ameshajua. Nitarudi pale awali nilivyoongea, ni kwamba kazi yoyote ni wito. Haijalishi umesoma mpaka form 6, umemaliza chuo kikuu, sijui umesoma umeishia la 7, sio umesoma mpaka form 4, ile ni wito. Sababu una kizuri kwamba hapa hatuchagui mtu mwenye uelewa, mwenye ufahamu anaweza akasoma. Mtu ambaye pia tumeshasomesha watu wengi, hata pia wenye kumaliza vyuo kikuu, amesoma madigrii yake na anakuja pia kusoma. Kwa hiyo hii kozi kwa kweli haichagui nani ni nani na yupi amesoma nini, yupi hajasoma nini. Ni wito wake tu unavyomtuma, atapenda kujifunza, sisi tunamkaribisha. Nilitaka niongelee hususani wale watu wanaopenda kusuka nywele, wanaopenda kushonea mawivi, wanaopenda kuweka dawa, wanaopenda kufanya sijui labda ni style za hapa na pale. Uvutaji wa nywele sana sio mzuri, kwa sababu una madhara makubwa ya uharibifu mkubwa wa nywele, kwa sababu wanang'oa zile nywele mpaka mishina yake, mpaka mizizi yake. Kwa hivyo uotaji wa nywele unakuwa tena hautawezekana nywele kuota tena. Kwa hiyo ndio inapelekea kwamba unakuta mtu anakuwa na nywele chache, anaishiwa na wingi wa nywele. Anakuwa nywele zikishakuwa chache zinakuwa tena hazifai, huwezi kutengeneza style mtu akapendeza, labda uende kumvalisha sasa malesi wig manini, which inakuwa kwamba sio kitu natural ambacho pengine asingependezea. Isipokuwa tu kwa niwasihi kwa wenzangu wanaosuka wajitahidi sana kutokuvuta sana zile nywele. Hupashi kuvuta sana zile nywele. Wasusi wenzangu, mnaposuka watu, ile kuvutana nywele ilikuwa ni old fashion, kwa sababu tulikuwa hatujui madhara yake. Lakini kwa sasa hivi, maanake zamani unaambiwa hiyo nywele ukiisuka ikaze vizuri isifumuke, lakini si kweli. Pale tuna create ni matatizo. Mtu anavutwa nywele na nywele ikitoka na vile vipele ninadhihirisha kwamba tayari nywele imeng'oka mpaka ile papila. Kwa hiyo haina rutuba yoyote tena pale ndani. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba si vizuri kukaza sana nywele. Ni vizuri kuzisuka nywele, unakamfanya mteja wako akawa pia comfortable, kwa sababu unamsuka leo unakuta kesho amefumua, huwezi ukajisikia vizuri kwa kweli. Hiyo ni kweli tunaosuka watoto, kwa sababu madhara mengi yashajitokeza mpaka kwenye vyombo vya habari tumeshapata hizo taarifa. Mtu anamsuka mtoto mdogo, unakuta mtu anamshonea wivi. Kwanza fikiria atakavyomsuka ile mistari, alafu bado atapitisha sindano pale avute, ni kumuumiza, si sahihi. Alafu unakuta mtoto mdogo anasukwa, sawa ni urembo pia, na yeye atapenda urembo, asuke vibutu, asukwe nini, lakini ni vizuri tukapunguza ile tension, ile kuvuta sana zile nywele. Ni kumsuka tu kwa kawaida. Tunajua kwamba mtoto kwanza ngozi yake bado haijakaza vizuri, haiwezi kuvumilia ule uwezo wa kuvuta nywele. Kwa hivyo tafadhali tulizingatie hilo, kutokuvuta nywele, especially watoto, hata pia watu wazima pia ni jambo ambalo linatuumiza.
Mtazamaji wa kipindi hiki, natumaini umejifunza mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua kuhusu njia mbalimbali za kutunza nywele za asili na zenye dawa. Mimi ni Margaret Gedi na mwandaaji ni Rose Masaka. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1.